So bwana Kitukwe, karibu sana bwana.
Yes.
Wewe unabakia kuwa unakuwa ni msanii mwingine ambaye umerudi for part 2. Ni wachache sana wamerudi for part 2.
Okay.
Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba demand yako ndio kubwa sana. Nafikiri watu walikuwa wanataka kutuua. Yaani unawawekea interview bwana, jamani leo tuko na AY. Sawa, tuko na AY. Masanja anarudi lini?
I know ni jambo la kushukuru Mungu kwamba kama umeshare kitu na watu na wanahitaji kusikia tena na tena, maana yake kuna kitu wanataka kujifunza kutokea hapo, which is very good.
Kweli. Kujifunza.
Na ndicho hicho ambacho sisi tunatamani sana kupitia vile ambavyo tulipitia, watu wajifunze, wasitumie hiyo route ndefu tena kuleta matokeo. Unajua wakati mwingine wanasema hutakiwi kujifunza kutokana na makosa yako, basi jifunze kutokana na makosa ya wengine ili kusaidia wewe kutumia njia rahisi kuliko ambayo mizunguko mingi ambayo watu waliipiga.
Kweli. Kweli.
Lakini vile ambavyo tunashare nao hapa inamsaidia mtu kumguide kwamba oh, nilimsikiliza Masanja bana aliwahi kuniambia hivi, sasa ili tusipite hivi tufanye hivi ili isiwe kama yeye tena mpaka ijisubirishe na nini na nini na vitu kama hivyo. Yes.
Alright, sawa sawa. So Masanja, naomba tusikilize hapa.
Okay.
Tukisikiliza hapa tutajua tuliishia wapi. Mimi nataka upasikilize hapa tulipoishia hapa. The story iliishia hivi, eh? Sikiliza hapa.
Sasa watu wanazisubiriaga pati zao. Guess what? Yaani tuko nyumbani tunaangalia mambo hayo, ikajirudia kama ile mara ya kwanza walionionaga Star TV. Yaani yako hapo mwanangu hapa anacheki hivi. Wanaona pati ya Seki inatokezea, anayekuja kumpokea ndio mimi huyo nakuja, si unajuaga na ule mwendo wangu ule. Yaani
Okay.
wanangu. Yaani natokezea hivi tangu. Yaani tena nyumba zikaribuka. Yaani huyu tena ameonekana mambo hayo jamani. Sasa wewe fikiria ile mara kwanza nikwambia, baada tu ya kuonekana Star TV walinipa wali kwenye sahani ya kuvunjika. Fikiria hii ya pili sasa naonekana mambo hayo, yani ni dogo aliyekuaga anacheza sijui timu gani huko, afu anaonekana Simba. Yaani vibe lililokuja pale yani kubwa, yani sasa yani heshima ikarudi.
Ikawa kubwa mara mbili.
Sasa hapa wanangu.
Sasa sawa. Umetupa bwana Masanja alitupa mwisho saa 10:30 leo kwa sababu ana majukumu mengine. Yaani hiyo sasa hapo wanangu alikuwa ndo anasema jamani sasa hapo imetosha nataka kuondoka.
Time ilikuwa imekata.
Time ilikuwa imekata. Kwa hiyo the story iliishia pale ambapo umeshamkimbia Doki.
Yes.
Umemkimbia Doki pale na huku kwa mara ya kwanza ndo naonekana mambo hayo.
Right. Yes.
Kwa hiyo kila mmoja alitaka kufahamu kwa sababu hapa sasa manake huku kwa Doki umeshamkimbia.
Yeah.
Haya, huku umeshaonekana. Kwa hiyo huku kuna sehemu ya hasira ya waliomwacha, huku kuna sehemu ya mafanikio na ndio mwongozo.
Yes. Yeah.
Ikawaje hapa?
Yes. Okay. Kwa hiyo story ilivyoishia, tuseme mimi na Doki kutoka kwenye mchezo wa Doki kuja mambo hayo, of course kama vile ambavyo niliwasimulia, iliisha kama vile ambavyo unaona ilikuwa ni kama kiugomvi ugomvi fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo utaelewa kwenye mazingira hayo haikuisha kirafiki. Kwa hiyo wakati tuko mambo hayo ndio hiyo tumeonekana, unaweza ukaimagine nilikuwa na wanangu au unaona mtu kama Tin White yule alifanya comedy.
Tin White, yes.
Tulikuwa naye sasa yule kwa Doki. Nakumbuka huo wakati sasa, wakati tumetoka hapo tukapitia kwenye kamchaka mchaka kadogo hivi kakibinadamu kabisa ambako sisi tulielewa, lakini tunachomshukuru Mungu, Doki mwenyewe alikuwa mstaarabu tu. Alafu naelewa kutokana na life yetu ilivyokuwa, unaona nafikiri watu watakuwa walikuwa wanawaambia ndio kawaida ya watu wa kijijini, wewe achana nayo, wewe ni star, wewe endelea tu na maisha yako. So Doki akazima akaendelea na mishe zake, sisi tukaendelea na mipango yetu. Kwa hiyo mimi nikiwa mambo hayo nakumbuka hiyo ndio mchezo wa kwanza kuonekana ndio hiyo na Seki. Alafu umeshaonekana sasa kwenye mambo hayo. Si unajua nina wanangu wale ambao tulikuwa tunaigiza nao kwa Doki, ambao wakati natoka ndio wakasikia, usiondoke dogo wewe, unajua umeshapata nafasi nzuri unacheza na Doki, usiondoke. Alafu walivyoniona kule hapo ndio wananipigia, mwanangu kama una mganga, mganga wako kiboko. Yaani umeenda mambo hayo na kuanza kuonekana, alafu watu wanakupa ushuhuda. Si pale tuna wanetu kibao Wako pale bado hawajaanza kuonekana. Wewe imekuwaje umeanza kuonekana?
Wanasota, eh.
Yaani umefika tu na kuonekana. Ah, mwanangu wewe njoo tuongee bana, tupe connection. Yani ni connection za mganga, si unaelewa ama? Unajua
Sio kipaji tena. Da.
Kwanza hii natamani isikike vizuri.
Naam.
Washikaji wengi sana mtaani hawaamini sana kwenye kufanya vitu kwa ubora viwape matokeo, lakini wanaamini pale wanapoona matokeo kuna mganga fulani amehusika. So kuna watu wanatumia muda mrefu kutafuta mganga wa ukweli kuliko kufanya kitu katika ubora kiwape nafasi.
Definitely.
Sasa mi nakumbuka hayo maneno kabisa, yani kuna wanangu waliniuliza kuhusu hiyo story. Then bahati mbaya sana, nasemaga bahati mbaya sana, wakati niko mambo hayo, hicho kipande cha kwanza kilichoenda hewani kilikuwa cha mimi na Seki. Nakumbuka nikafanya wiki iliyofuata ya pili, kipande kikaenda hewani. Wiki ya tatu kilivyoenda hewani, mambo hayo ikafukuzwa ITV.
Oh.
Du.
Umeelewa? Yani nimefanya mara tatu, yani ile ya tatu mambo hayo ndio ikawa inaachishwa kufanya kazi ITV.
Episode tatu.
So you can imagine Doki na kundi lake Star TV wanaendelea kuamsha. Mimi nilikimbia nimekuja mambo hayo.
Noma sana.
Alafu umefika mambo hayo, unajua wiki tatu ukifanya ni of course kwanza watu ndio wanaanza kujiuliza like huyu dogo anafanya vizuri huyu ni nani? Yani bado hata hujakolea kwenye mioyo ya watu. Alafu kundi linapigwa chini ya ITV. Alafu sasa siwezi kurudi kwa Doki kwa sababu niliondoka yani kimbwembwembwembwe.
Kule ushaharibu. Yeah.
Bana, ikabidi nirudi tena kwenye ngoma.
Ah, bwana.
Du.
Kwa hiyo nishaonekana ITV, kipindi kile kikasimamishwa cha mambo hayo, inabidi tena nirudi Uswahilini. Sasa hapa leo nikikaga kwenye live ya leo, najua najifunzaga kitu, nasema I wish kama wakati natoka kwa Doki ningekaa naye ofisini nishare naye vizuri kwamba dada, unajua mambo hayo bwana ameniita niende pale, kwa hiyo didididi, ili pakipigwa chini hapa narejea kwa Doki kumwambia dada bwana, wale jamaa kule imeshindikana. Kwa hiyo niliondoka na mbwembwe, alafu si unajua tena umeitwa mambo hayo na yule producer mambo hayo alikuwa anaitwa Saleh Masudi. Naona? Kwa hiyo niliondoka na kichwa kigumu hivi nini. Wiki tatu mchezo hamna ITV, unaenda wapi? Kabidi nirudi tena Tabata Educators Association pale Tabata Aroma kwenye ngoma. Jambo zuri ambalo namshukuru Mungu kuhusu mimi, sijishtukiagi. Yaani kutoka nilikuwa mambo hayo, wakati hivyo naendelea mambo hayo, wanangu wale wa kikundi cha ngoma, wanangu kabisa, kwa sababu ndio mitaa ninayoishi. Kwa hiyo unaelewa kule mambo hayo ilikuwa sio kila siku, unaona. Kwa hiyo zile time ambazo siendi kule niko pale nimechili, ila sichezi chezi ngoma. So unajua tayari nishainuka yani unakaa unashauri, unaambia hapana wewe huo mguu usiinue hivyo, sikiliza, yani umekaa kwenye engo
Yashakuwa mkubwa.
Ushajipata.
fulani, sio wewe. Kwanza ukifika tu hadi yule mwalimu aliyekuwa anafundisha ngoma, kuna ile upokeaji unaopokelewa, sio ule wa siku zote.
Sawa. So kwa sababu mimi na wewe bwana, unajua story zetu ni nyingi sana. Alafu always muda waga utoshi. Maka leo bado tunakuja kwamba tutakwenda episode 3.
Right.
Ngoja tuone hapa. Sasa wakati umerudi sasa na ulikuwa unatolea mfano, ulikuwa unamuita teacher nani yule?
Yeah. Some.
Teacher Sam anapiga vitu vyeupe na nini, ndio tulikuwa tumeishia.
Right.
Yaani ndio tunaenda nukta kwa nukta, watu wasikose hata kinukta.
Yeah. Of course wasimiss chochote, sio?
Yes, eh.
Good. Now nilikuwa naongelea kuhusu Teacher Sam, vile ambavyo nakumbukaga alikuwa akija kwenye vikundi vile vidogo kule ambako tuko, vile ambavyo ananyuka, alafu akifika ni lazima atapewa nafasi ya kuongea na sisi.
Yes.
Kwa hiyo sasa wakati mimi nimeenda mambo hayo, nikawa napata hizo nafasi. Nakumbuka siku nyingine nilipata nafasi ya kualikwa, kuna kundi moja hivi Kiwalani kule, lilikuwa kundi la brother mmoja hivi anaitwa Gumbo Kihorota. Sasa nikafika pale wamenikaribisha. Sasa unajua yani unaonekana kwenye mambo hayo. Kwa hiyo ili ukifika tu unasikia yule mwalimu wa mazoezi anasimamisha mazoezi hapa, hey, stop. Watu wote wakae pale kwenye viti, alafu unaitwa sasa kuzungumza na wasanii wanawezaje kufanikiwa.
Yeah.
Yaani imagine hapo mambo hayo nina wiki tatu bro. And now it's hata tatu hazijafika sasa. Yaani katikati ya hizo wiki tatu ndio niliendaga hiyo Kiwalani, kwa sababu unajua ukisha kuaga kwa hizo zamani, sijui sasa hivi.
Zamani ilikuwa kuonekana kwenye TV ni issue kubwa kiasi ambacho yani wewe mwenyewe unatembea hivi unahisi kama ukanyagi vizuri chini, yani huwezi kutulia muda mrefu ndani, yani magetoni nini na unakaa vipi, lazima uzurule yani, na kila unapopita yani all eyes on you, yani like unapunga punga mkono.
Issue kubwa, kubwa.
Kwa hiyo sasa hiyo mikato ya Teacher Sam ikawa nilielewaga. Sasa wakati huo sasa naitwa kwenda kama huko kwenye kundi la Gumbo. Alafu mimi si unajua hapo nishapitaga sana Karume, nimewambia nimeshare na nyinyi story nyuma kwamba Karume mimi pale mwenyeji kabisa. Kwa nikishajua na mwaliko ule basi mzee nikaanzia kwanza zangu Karume nini? Nikafika Karume nikatafuta ki t-shirt kimoja cheupe alafu na kilaba fulani cha moto cheupe hicho kinaitwa kidonge hicho, kidonge white. Nikanyuka mzee nikaenda zangu Kiwalani. Sasa kufika pale kundi limesimamishwa mazoezi, na unajua makundi ya sanaa mengi wasichana ni wengi kuliko wavulana, unaelewa? Kwa hiyo ikisimamishwa hiyo, na unajua wadada bwana hawazugagi, yani kama wakimuelewa mtu, yani wao hawanaga kama zile wanaume wanakaza kwamba tusionekane kama sisi tunamuelewa nini, yani unajua.
Yeah, sure.
Sasa wadada hata kama hawajaambiwa tulia tayari washainuka inuka kwenye viti. Basi mimi hapo mzee, yani natamani winchi ije inishikie kichwa kama kimetanuka mbichwa hivi, si unajua zile. Basi mazoezi yakasimamishwa pale, yule mwalimu wao akasimama juu akasema bwana leo tumepata mgeni. Alafu sasa unajua yani walimu wa kwenye vikundi vya sanaa wanavyotujazaga. Utasikia yani jinsi nilivyohangaika kumpata. Hamwezi kuelewa. Yani hawa watu wako busy kwa sababu wenzetu wanavyofanya shooting zao tofauti na huku mtaani sisi. Hawa watu wanaonekana ITV, mnaelewa. Kwa hiyo ametuheshimu. Ndio leo ameamua kuja. Ana muda mchache kwa jasa ile, si unajua.
Inapigwa sound hapo.
Bana tumkaribisha aje kuzungumza. Sasa ukienda pale inabidi sasa, kwa sababu unajua kwenye vikundi vya sanaa kwanza uelewe wote wale ni wasanii. Kwa hiyo kama kuongea sana wote wanaongea sana.
Yeah.
So wewe unaenda kusema nini? Kwa hiyo ukienda pale unaenda kuvichomoa vitu ambavyo unajua kabisa hawajui. Kwa hivyo habari zenu. Kwanza kama mnataka kufika mbali kwenye sanaa inabidi muwe serious sana. Wakati naingia niliona kuna mtu anafanya hisia moto pale mwisho. Sasa unajua kwenye niliambia kule kwenye sanaa kuna mazoezi yale ya kuigiza hisia moto.
Ya hisia moto, yeah, nakumbuka.
Nimeona kuna watu walikuwa wanafanya hisia moto hapo. Huwezi kufanya hisia moto bila kujua unageukia wapi. Unafanya hisia moto stage iko huku, mgongo umeweka huku. Maana yake nini? Hebu watu wawili waje mbele. Yaani lazima uwe na biti. Wakiinuka watu wawili unasimama. Wanasimama, unaambia geukia pale. Mmoja anageuka pale, unaambia nao. Nikisema hisia moto always kumbuka kamera iko pale. Kwa hiyo kamera kama iko pale, hisia yako yoyote fanya, usifanye hivi. Usitoe mgongo kwenye kamera, vinginevyo hutapata nafasi ya kuonekana kwenye TV yoyote. Unakuta watu wametulia. Yaani hadi wale blaza mimi walikuwa wanajifanya sijui hawataki kukusikiliza, yani wanatulia kwanza kukusikiliza. Haya, nataka watu wawili hapo. Sasa ndio kamera iko pale. Alafu si unajua kule tushaenda sasa huko mambo hayo nini? Tumejifunza mambo ya standby, cut, action, nini. Ndio unaambia standby.
Yeah.
Wametulia wanasema action.
Yeah.
Vijamaa vinalipuka huko, umesikia?
Yeah.
Action, vijamaa vinalipuka. Stop. Yaani hiyo unatafuta tu credit kwa vidada vilivyoko pale. Hamna chochote cha maana.
Target yako ndio hiyo.
Yeah, target pale, maisha yale ilikuwa kama free target nini?
Unapiga sound.
Yaani hapo mwanangu unawajaza wakikuangalia sasa, hawa sasa ndio walimu wa sanaa. Naambia hivi, nyinyi mkija mambo hayo pale, kumbe nina wiki mbili hapo mambo hayo tangu niende, umeona? So tuachane na hiyo.
Yes.
Tuachane na hiyo.
Yeah.
Turejee sasa kule ambako nimefukuzwa sasa, na kundi limefukuzwa, mimi nimerudi Uswahilini.
Kule kwenye ngoma.
Kwa hiyo niliporudi Uswahilini, kwa sababu nilikuwa napita pale nini nini, nikirudi Uswahilini si unajua kuna ile kundi kubwa limepigwa chini. Kwa hiyo unavyorudi kuna maneno unajaribu kujiendelea kuwaaminisha hao watu ili heshima yako isishuke. Kwa hiyo naambia ni kweli mambo hayo imeachishwa ITV, lakini tunashukuru Mungu mzee Mengi ametuita. Aliniita mimi, unawapoint watu kadhaa kwamba lazima ili kundi liendelee, yani kwamba pale unajua ukisema ati limefukuzwa yani mle ndani watakwambia sasa hiyo kaanike ngoma huko bana. Kwa unajaribu kutengeneza bado ubaki kwenye viwango ambavyo utaendelea kuheshimika, unaona?
Yeah.
Nikawapa sound ile mwanangu, nikawapa sound. Alafu sasa kichwani, yani niko pale kwenye ngoma ila kichwani nasema yani haiwezekani niwe kwenye level za ITV alafu tena narudi tena hapa kwenye ngoma, haiwezekani, hapa nafanyaje? Kichwa kinaniuma. So naenda zangu jioni pale kucheza ngoma, lakini akili bado ina scratch. Siku nyingine nikasema hapana, ngoja niende kwenye makundi mengine ambayo bado yanaonekana ITV. Nikaenda, kuna kundi moja linaitwa Shirikisho Msanii Afrika, lilikuwa linaongozwa na ndugu yangu alikuwa anaitwa Masinde.
Walikuwa wanafanyia mazoezi maeneo ya Afrika sana pale. Nikaondoka nikaenda hadi pale. Sasa unajua ukifika tayari watu wamekuona angalau mara mbili tatu. Nikaomba appointment ya kukutana na huyo Masinde, tukakutana. Nikamwambia bro, sisi tunaona tulikuwa pale ITV, kundi letu limefukuzwa. Kwa hiyo mimi sina kikundi chochote saa hizi. Msukume njoo. Akaenda pale akamuita yule mwalimu, oya, mwekeni huyu dogo kwenye nani? Kwenye vijana wetu wanaofanya comedy kwenye mchezo wetu. Awemo humo. Haya. Basi nikakabidhiwa kwa madogo wawili ndio walikuwa wanafanya comedy kwenye hilo kundi linaloitwa Shirikisho Msanii Afrika. Babu, unajua kwenye maisha unaweza uka, kwa mfano labda si unaona hapa ofisini kuna mtu anaweza kama ametoka huko alikotoka sijui kwenye radio nyingine, alafu akaja hapa kwenye kutangaza, si unajua vipindi watu wanashare watangazaji wawili watatu. Unaweza ukaingia sehemu ukawakuta wale watangazaji waliokuwepogo mwanzoni. Nao shukuru sana Mungu kama unaingia kwenye ofisi unawakuta watu wenye roho nzuri, yani wanakupokea, mnaanza kushare hata kama roho zao sio nyeupe, lakini angalau basi waonyeshe tu kama nyeupe, ikutie moyo. Nilikutana na hao madogo kwenye kundi la Shirikisho Msanii Afrika. Kwa muda niliokaa kwenye tasnia ya sanaa sijawahi kukutana na madogo wana roho mbaya kama wale madogo.
Vyuma.
Alafu hivi I wish wangekuwa wanasikiliza The Classic, kwa sababu wako Uswahilini hadi hivi naongea.
Na unawajua vizuri.
Yani wanawafahamu. Siwazi tu kuwataja majina. I wish wao wanasikiliza hivi. Yani wale madogo wana roho mbaya kiasi ambacho hadi saizi hawajatoka kwa ajili ya roho mbaya. Hivi unajua ukiwa na roho mbaya hutoki.
That's very bad, yeah.
Kwa sababu si wewe fikiria bosi mwenyewe mwenye hilo kundi kanikubali, kanikabidhi kwa mwalimu. Mwalimu sasa kwa sababu ya utaratibu part ya comedy ni nyinyi tu mnatengeneza script yenu na idea mtakavyofanya nini. Akanikabidhi kwa wale madogo. Nikaenda mimi sasa sinaona tu washikaji wa level yangu. Jamani shwari shwari. Yaani kwanza hiyo shwari yenyewe wanavyojibu, unajua wewe unaenda na matashtiti yani wanangu shwari shwari. Vipi fresh? Nikaona sasa hapa tu ile majibu tukaona hapa leo kuna shughuli. Basi ikabidi sasa niwe nasikilizia utaratibu kwa sababu au kajamaa kamoja ndio kanatoa maelekezo ya script itakavyotoka. Hasa mimi kila wakisimulia hiyo idea wanavyoisema naona kabisa kama inasimuliwa kimbele nyuma hivi, naona hii haitabamba hivi. Nikasema wanangu mimi nilikuwa nawaza yani sijatoa hata mchango, kasha nyosha mikono. Hii si ndio tulivyoipanga hivi. Hivi ndio inavyopaswa kuwa. Hawasikii ushauri, hawaambiwi. Nikasema basi sawa niwe mpole, unajua uwezi ukafika tu naanza kusemelea semelea utaonekana wa ajabu. Kwa hiyo nikawauliza wale jamani, nikasema sasa kwa hiyo mimi hapa nacheza part gani? Akasema si tayari tumeshatengeneza part zetu, yani tumeshatengeneza part za episode 8. Kwa hiyo wewe subiri baada ya episode 8. Yani bro, kwenye tamthilia hizi part ya comedy kwanza ni ndogo. Yani kaeneo ka comedy kadogo, fikiria kwenye yale mavitu yote wanayofanya, afu ka comedy kana chip in kidogo kanatoka. Sasa jamaa wanasema wametengeneza 8, ili 8 ziishe ni almost wiki labda 16. Kwa sababu ni kakipande pande tu kanaingia. Kwa hiyo mimi ina maana nisubiri mpaka hicho walichoandika wiki hizo zote ndio mimi nitaanza kuonekana. Nikasema wanangu, basi sawa. Sasa hii mlivyoandika nipeni tu angalau niwe napita tu hata umo mara moja moja. Wana akasema iseda hiyo sijui itakuwa ngumu sana mdogo wangu, wewe subiri subiri. Kwanza wananiita mdogo wangu wakati tuko sawa. Yaani wenyewe tayari shajiona, si unajua zile. Nikarudi kwa Masinde. Nikamwambia boss, nikamwambia bro, hebu nisaidie basi kuongea na wale wana kule tu share idea, kwa sababu wamesema nisubiri tena hadi wamalize sijui hizo walivyotengeneza hizo sijui part 8 wametengeneza hadi ziishe. Sasa na Masinde mwenyewe si unajua ndio anawategemea kwa hilo kundi kama vijana wake wa comedy. Akasema sasa mdogo wangu kama wamesema wewe wafuatie muende tu hivyo hivyo. Nikaona haya maisha yatakuwa magumu hapa. Nikasema hamna neno. Kuliko nirudi kule kwenye ngoma bora tu nikomae na hii hali. Kwa hiyo jamaa nakumbuka kwenye kipande cha kwanza kupewa, unajua jamaa walikuwa wanacheza watu wawili hivi, alafu wakasema wewe utapita. Yani unajua yani ni sini yao. Yani wewe unapita tu pamoja. Ushaonaga zile sini ambazo kuna mtu anasema za leo jamani unajibu mzuri, unaenda. Ndio jamaa wamenipangia hapo kwa kipande. Yani wao wanavyocheza, mimi nikatize tu, nisalimie, niende. Nikapiga hesabu haya maisha nimeenda wapi tena huko. Basi nikaondoka. Hiyo siku ya shooting imefika. Nikasema sawa, katika huku kusalimia sasa hiyo si unajiongeza wewe mwenye kisanii tena. Nikasema sasa nitafanya hivyo. Basi ilipofika zamu yangu ya kupita hapo sasa, uzuri wake siku ya kurekodi Yani wao mmeshapanga hivyo, lakini ukumbuke wanaoshoot ni watu wengine, lakini director wa mchezo mwingine ni tofauti na wao.
Directors yeah.
Kwa hiyo director amekaa pale, basi wameniambia wanasimama hivi wanaongea, mimi napita. Kwa hiyo cha kwanza nilipofika mimi pale, kabla ya kusalimia nikajikwaa, nikaenda chini, inabidi sasa kamera zibadilishe hiyo shot, zitafute engo ya pale ninapojikwaa. Kwa hiyo attention inahama kutoka kule, yani jamaa wananikata jicho, kumbe tulisema salimia, unaanza tena kuongeza vitu vingine, unachelewesha pati yetu. Basi mwanangu, sasa kule kujikwaa kule sasa nika extend kale ka kitu kule kujikwaa kwangu kukajivuta vuta yani, kwa hiyo nikaonekana onekana. Sasa kile kipande tulipomaliza kurekodi, si tulirudi tena kwenye mazoezi. Jamaa akaniambia sasa hii itabidi hii subiri kwa sababu hiyo sitakiwi hata kupita, kwa sababu nikipita naleta mambo mengi. Hii saizi hautapita kabisa.
Wamekanyaga.
Wanaona sasa unazingua. Basi ni kwa sababu bosi mwenyewe anasema niwasikilizie, utasema nini? Kwa hiyo nikamute mwanangu. Huo mchezo wa kwenye shirikisho msanii Afrika, hicho kipande nilichoshoot hicho kikaenda mara mbili. Kwa hiyo nusu ya kwanza ilienda kwenye mchezo wa hiyo siku ya kwanza, then kipande kingine kikaenda wiki ya pili, alafu baada ya wiki ya pili hilo kundi likafukuzwa ITV. You can imagine.
Mzee,
Hiyo shirikisho msanii Afrika ikapigwa chini ITV. Yani nilivyokuwa najiona, unajua nilikuwa najiona kama Yona. Unaona yule Yona kwenye Biblia, mwamba mmoja hivi.
Bahati mbaya.
Alikuwa na bahati mbaya ile mbaya. So wakafukuzwa. Imagine wakati yani hamna mjadala.
unaweza ukasema umerogwa sasa hapo ukiwa na hizo imani.
Yani hivi pale sasa ukiwa una roho ndogo ndio unaanza sasa kumtafuta mganga kwamba mwanangu nisaidie, yani kuna mtu anachezea sana maisha yangu, siwezi kwenda. Wewe fikiria dude kubwa kama mambo hayo ndani ya ITV. Yani mchezo fulani the best likapigwa chini. Mimi nilivyojiunga tu, nimeenda shirikisho msanii Afrika wiki mbili tangu nimejiunga, wanapigwa chini.
Wanapigwa chini tena. Noma kabisa.
Maisha yakanivurugikia kichwani, nikaona yani hii bahati mbaya sio, sijui lidude gani linaendelea, narudi tena uswahilini. Yani ikizunguka huko tu narudi zangu kwenye ngoma pale kwa wanangu.
Inatupa mafunzo makubwa sana. Mfano ameweza kutugusia jambo moja la muhimu sana. Alipoondoka kwa Dokii kule, aliondoka kimchongo mchongo, kisela sela, kihuni huni fulani. Mambo yamekuwa magumu, alitamani kurudi lakini hakuweza kurudi wakati ule. Kwa hiyo hili ni funzo kwamba katika maisha yetu sehemu ambazo tunazifanyia kazi, basi ni vyema tukiondoka tuondoke kwa amani, ili siku ukiweza kurudi, yani mambo yakiwa magumu, basi unaweza ukarudi na ukaomba ikawa ni bila ya tatizo lolote. So tumekuja kwenye audition ya wazee wetu wa The Comedy ambayo ilikuwa ni stand up comedy wakati huo. Back in the days nakumbuka ilikuwa ni zamani kidogo kabla ya The Comedy ambayo watu walikuja kuifahamu zaidi. Sasa hapa tayari mwalimu ameingia na umesema mwalimu alitumia dakika Nini kilisababisha mwalimu akatumia dakika hizi mbili?
2. Yaani bwana, ukweli kwamba sikuwepo ndani, ukumbuke mimi niko nje. Lakini kwa sababu na wanangu wakina Mpoki ndio wakanichana, yani kwamba hivi ukumbuke tuliingia kwa pamoja wote tukaambiwa utaratibu kwamba ukifika humo ndani, yani ukiona tu ueleweki, ukiona tishu zinakuja ujue hawajakuelewa.
Hawajakuelewa.
Kwa hiyo ndio akawa niambia ni mwalimu wenu, yani alivyokuja alileta mbwembwe fulani hivi za kule kwenye ngoma nafikiri, yani ambazo haziwezekani yani kufanywa kwenye stand up comedy. Kwa hiyo yani ikabidi tishu zimuanzie hapo kabla hivyo, unaona? Sasa anasema ikabidi tu mwalimu ageuze. Sasa wakati mimi niko nje, yani ile namna ambayo mwalimu aliifanya ndio nilishangaa. Unajua mwalimu alivyotoka, nilikuwa nakuja akaja kwangu straight, akaja akaniambia tuondoke mdogo wangu, hamna kitu hapa. Tuondoke. Naambia si mwalimu, si ungesubiri? Na hamna kitu. Nielewe mimi. Hata hawajanisikiliza, tuondoke. Naambia teacher acha basi na mimi nisikilize, mimi si ndio mwalimu. Kama umemfanyia hivi mwalimu, wewe utakusikia. Tuondoke. Nika mwalimu, nikavuta mkono. Haya, akainuka akaenda kukaa kwa pembeni penye kijiwe.
Ukagoma?
Niligoma.
Yeah, okay. Msimamo.
Niligoma. Nikamwambia haya, ngoja ngoja niache kwanza kidogo. Basi mwalimu akaenda kukaa pale, yeye namuona amekaa pale, unajua mtu mwenye hasira hadi anafanya hivi mikono. Pa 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 pa. Nikigeuka hivi nimwangalia mwalimu, alafu hiyo ndio ikanivurugia hadi ile script yangu, nikasema hasa kama mwalimu imekuwa hivi.
Shughuli imekuwa hivi.
Hey, mwanafunzi hapo ndani, kwani humo ndani wanafanya kitu gani kizito?
Alafu nikajitia ule ujasiri. Unajua kuna ule wakati unajichochea hasira.
Unavaa.
Nikajaa. Haya, akaenda mwanangu mmoja akabaki nje, mmoja alivyotoka nikaitwa mimi Msukuma. Mzee, mlango ukafunguliwa. Yaani mimi sikutaka kusubiri niingie, sijui niangalie jukwaa. Pale tu ulipofunguliwa mlango nikaanza na huyu aliyefungua mlango. Kwa hiyo yani mnaniona mimi ndio umwisho ili kwenye matokeo mniweke mwishoni. Kwa nini hujaniita wa kwanza? Yaani jamaa huku kwanza wanaangalia huyu amemvaa, alafu huyo ninayemvaa hivyo ndio bosi wa hicho kikundi. Yaani mimi nacheza naye, sina kumchezesha, namchezesha. Halafu nishindwa kuelewa. Yaani mtu na akili timamu unakuja na sandals kwenye tukio kubwa la masuperstar na sandals. Yaani babangu jamaa wana babu. Sasa imagine walisema kutoka kwetu pale ni kutupiga vile vidude. Sasa hawanipigi vile vidude.
Wanacheka.
Wanacheka. Alafu dakika zinakata, alafu unachungulia kwenye kile kibox cha material, unaona vile kinavyoyeyuka, unaelewa? Maana unajua ubaya wakikuacha nondo zikiisha, itabidi utakuwa utaanza kumbwela una cha kusema.
Nondo.
Unaona? Nikaona hawa ili nisiishe na washukia wa chini. Pale palikuwa pana ki stage kama hivi. Alafu wale wana wamekaa kwenye viti. Sio palikuwa na kasinema fulani hivi pale ndani zamani.
Yeah.
So nikashuka kutoka pale nikawashukia kule. Kwenye lidude likubwa kama hili mnaweka walevi. Kwa nini umekunywa? Naenda kwa Masele. Masele naye akaniungia script ilivyoondoka. Zile za kileo, unajua kwa nini unywe siku ambayo unajua kuna watu tuna interview, unataka kutujaji kilevi? Unataka kutujaji kwa hukumu ya pombe? Yaani kama bonge la Bishanga kaja akanishika. Toka. Hawana babu.
Anacheka sawa.
So kwenye hiyo timu nzima aliyepata nafasi ni peke yangu.
Fantastic.
Sasa utakumbuka wakati ananitoa sinatoka nje kule ndio yuko mwalimu. Sasa mwalimu anataka kujua matokeo, yani Nimeambiwa sijaambiwa.
Umetoboa?
Kwa hiyo na mimi nilivyotoka nikajinunisha. Nikaenda kule kwa mwalimu, yani teacher bora ningekusikilizaga wewe. Mimi nikwambia. Unajua wakati mwingine kwenye life kuna watu ni lazima uruhusu utembee kwenye biti zao ili angalau wapate amani ya moyo kidogo. Unaona? Kwa hiyo nilivyoenda kwa mwalimu, mwalimu kidogo akafarijika kwamba hata mimi sijapata hiyo chance. Kwa sababu ukumbuke mwisho wa siku wote tutarudi halafu tupewe matokeo. Kwa hiyo akapata kaamani kidogo, so tuko pamoja. Then yule dogo wa mwisho alivyoenda sijui na dakika 3 tu akatoka, alafu tukaitwa wote kurudi ndani. Wakati tumerudi ndani, watu wote pale ndio Bishanga anaeleza pale, anasema jamani, tunapofanya stand up comedy viko vitu vingi sana tunaangalia. Kwa hiyo hamjafanya vibaya, lakini kwa leo tumeona tumchukue mmoja wenu tu hapa. Alafu anatulia, tunaona kama zile kabla ya kumtaja mshindi, anatulia ile watu yani wote mnajiuliza yani.
Kama yuko kanapiga.
Kwa sababu hamna mtu aliyemuona mwenzake alivyoingia. Wote tulikuwa nje, anaingia mtu anatoka. Kwa hiyo hatujui huyo mtu ni nani. Mnaona tumekaa wote kimya. Alafu ndio akasema kwa hiyo kwa leo tunampitisha huyo hapo Msukuma. Hiyo sasa ndio mimi hiyo mwanangu napita kwenye hilo timu. Yaani aliponipitisha tu wale washikaji wanakuja kuniagi au comedians hao. Wanakuja kuniagi vile, hongera sana umefanya vizuri, wamenielewa.
Wakawa washakukubali yani.
Sasa tulivyomalizana hapo basi wakaniambia kwamba kuna mipango kwa ajili ya show inayokuja ya kwanza. Hiyo show ambayo wanaenda kuifanya itafanyika Starlight Hotel. Ilikuwa pale Mnazi Mmoja zamani, wale waliokuwepo zamani Dar es Salaam, wengi wenu mmekuja mjini juzi juzi hamuikumbuki hiyo hotel inaitwa Starlight Hotel.
Starlight Hotel, ya kimataifa hiyo kipindi hicho.
Pale Mnazi Mmoja. Hiyo sasa ndio hiyo show ilitakiwa iende ikafanyikie hapo, ambayo mimi ndio nitaijoin hiyo kwenye tukio lilokuwa linafuata. Kwa hiyo akaniambia hiyo tarehe ya hiyo event nijiandae, alafu nitaenda kuonyesha uwezo hapo kama watu watanikubali. Nikasema hamna neno. Nikaanza mzee kujifua zangu mzee, mimi najipanga hiyo siku jinsi ya kwenda kufanya hapo. Tukikutana kwenye yale mazoezi, teacher anatufundisha tu pale kwamba make sure ukienda hapo, hebu nisimulie idea unayotaka kusema siku hiyo, namsimulia simulia, lakini nikimsimulia Huyo sawa mambo hayo.
Teacher mwingine au yule yule?
Huyo wa The Comedy.
Okay.
The Comedy, yeah.
Na ushabadilishwa mwalimu tena hapo mzee.
Hapo ishatoka viwango, yani naongea na washikaji huko sasa unajua, na utakumbuka huku sasa nilikoenda ni mimi tu ndio natoka Uswahilini, washikaji wote wanatoka kwenye michezo yao. Kina Bambo walikuwa wanatoka kwenye Kaole, sijui wakina nani walikuwa kwenye Mizengwe, sijui wakina nani, kila mtu alikuwa na channel anayotoka. Yani Yes.
Walikuwa wakubwa tayari, yani.
Kwa hiyo mtu pekee ambaye alikuwa hana sehemu ya mchezo unaonekana kwenye TV ni mimi.
Kwa hiyo mkitoka hapo unasikia jamaa wanavyoongea, oya basi pobe tunaenda mazoezini, sijui wapi wapi, wanatawajika mzee wanaenda. Sasa siku hiyo ya Starlight tumeshajikoki tumeenda hapo mwanangu. Sasa tunajua kwenye haya ma event wanaotangulizwaga mwanzoni ni wale ndio wale mbugila mbugila wale ndio mnaitwa mwanzoni, yani kwa wewe fanya tu alafu tulete vyuma vyetu hapa.
Wanakuwa kama wakafara hivi.
Wewe una mbuzi wa kafara.
Shambo.
Kwa hiyo mwanangu wewe fikiria nafika Starlight pale wakati anawaelezea wale audience, bwana tumeongeza kijana mpya aje ajifunze, mumuone, muanze kumzoea na kadhalika na kadhalika, sio mwingine bwana, ni Msukuma. Nimetoka hapa mzee na mikata mbuga yangu ile, nimeingia kwenye ile stage, yani nilivyokamua utafikiri yule mtu wa mwisho, yani si unaelewa, wanaanza wale wa kawaida kawaida, afu kuna yule wanamtegemea wa mwisho.
Kama kawaida. Superstar.
Huyo mtu akusema na kijiji unaita.
Basi mwanangu nikaingia, nilipiga vipande vyangu pale, wewe unaelewa, ukumbi mzima mzee wameinuka,
Umeripuka.
Wanaishangilia. Yani kwanza ndio wananiona kwa mara ya kwanza pale kwenye hiyo stage, alafu wameelewa yani. Yani Bishanga anakuja ananipongeza, yani Bishanga akielewa azugi. Kama very good, anavaga miwani hivi Bishanga anakusemea hivi very good, you did a good job.
Miwani hivi.
Kiingereza chenyewe hicho anachokisema kigumu sielewi. Namsikiliza tu hivi anavyosema. Basi amenipongeza pongeza hapo Bishanga nini na nini, akaniambia twende eneo ambalo tunakaa huko kusubiriana. Ukifika huko kwenye eneo ambalo wasanii kabla ya kupanda kwenye stage waende, yani hamna mtu anaongea na mtu, kila mtu anajikumbushia vitu vyake kichwani, yani kama mpo kwenye chumba cha maombi, lakini hamuombi, kila mtu ana rehearsal kichwani kichwani kile anaenda kufanya.
Rehearsal hivi nini?
Guess what? Washikaji wakaenda kuperform. Walivyomaliza kuperform watu wote usiku hiyo kwa sababu ilikuwa ni show hiyo stand up comedy ilikuwa inafanyika usiku kama saa 7 hivi za usiku ndio tumemaliza hiyo event. Kundi likasambaratikia hapo siku hiyo la The Comedy hiyo ya stand up comedy likafia pale Starlight Hotel, ikawa ndio mwisho.
Kisa
Ukiuliza kisa utasikia jamaa wanasema hawaridhishi sijui na huo mgao kama wa hela, sijui ulikuwa sijui maelezo yalikuwa yaingia hata mimi ni mgeni, ukumbuke hiyo ndio mara yangu ya kwanza. Lakini hiyo siku watu wote wanajua kwamba kama uliwahi kufuatilia unakumbuka show ya mwisho ya The Comedy waliokuwa wanafanya stand up comedy iliishia Starlight Hotel, na ndio hiyo siku ya kwanza mimi kuperform.
Ndio.
Can you imagine?
Mzee yani kila ukitia pua.
Mzee.
Yani ninapotia mguu panaharibika. Hujabeba begi urudi kijijini hapo Jabe.
Kwanza unakata, yani kama una imani ndogo unakata tamaa kabisa.
Unaondoka, yani unarudi kijijini kwamba nimeshaelewa kuna mizimu ya babu haikubali mimi kukaa da.
Yani kabisa.
Nirudi Chaka.
Au hujaiaga.
Au
Nirudi nikaoge dawa.
kuna wale wana wanachochea chochea, wewe unachezewa bwana. Haiwezekani.
Alafu sasa ndio nasikia watu wanasema sasa kwa hali hii hautakubalika popote kwa sababu watu wanaona ukienda ndio unasambaratisha makundi yao.
Kama gundu hivi.
Kwa hiyo we hamna mtu atakaye kukubali maneno kibao. Lakini ninachomshukuru Mungu, huo huo usiku wakati hilo kundi limesambaratika, ndio kwa mara ya kwanza tangu nije Dar nikalipwa hela ndefu, kwa sababu hiyo siku kama nilipewa, kama sijaisahau vizuri, ilikuwa 70,000 na hivi katika maokoto niliyokunjiwa siku hiyo.
Bwana.
Na aliyenipa alikuwa mama mmoja alikuwa comedian naye alikuwa anaitwa Bibi Kiroboto.
Ah, Bibi Kiroboto.
Bibi Kiroboto sasa hivi naye ameokoka, ni mtumishi wa Mungu somewhere huko. Bibi Kiroboto ndio kaka anakata bata, mimi pia nakata bata, kwa hiyo angalau nilikuwa nimepata mtu wa kurudi naye, ndio amempa hela yangu anipe. Ananipa ile hela. Unajua mara kwanza nimeshika hivi hichi kibunda, anasema labda ni cha kugawana wote. Namuuliza Bibi Kiroboto, kwa hiyo hii, anasema hiyo ya kwako. Ya kwangu.
Ah, noma sana.
Nikaititia ndani kwenye kaptula. Unajua kuna ile zamani tulikuwa tunavaa kaptula ndani alafu nje unavaa suruali. Nikaipiga kwanza kwenye kaptula, alafu kumbuka hicho kipande ni cha night, inabidi turudi nyumbani. Kundi limeshatambaratika, kila mtu yashasema maneno yote unajua.
Lakini wewe kwako ulikuwa ndo mpunga mwingi.
Ya, mpunga mwingi, alafu yani moyoni nasikia maumivu kwamba tayari audience ishanielewa, wamenikubali, alafu hii kundi linasambaratikaje tena?
Wanavunja.
Najaribu kuwasemesha pale wakina Mpoki, jamani hivi hapa bwana kuna vitu havijakaa sawa. Ukigeuka huku unasikia na huyu ana complain. Bro, mimi nimekuja kujifunza leo hii, nimekuja kujifunza kwamba kama nisingekuwa naendeleaga kukomaa kwenye hii sanaa, Pengine nisingekuwa hapa nilipo Kwa sababu nimekuja kuelewa watu wengi kwenye maisha hawatoboi kwa sababu ya kukata tamaa.
Yeah. Kabisa.
Of course, yeah.
Na nimekuja kujifunza pia kwenye maisha kuna vitu viwili. Kwenye maisha kuna kukata tamaa na kuna kukatishwa tamaa. So kuna mtu yeye peke yake anakata tamaa, alafu kuna mtu anaruhusu kukatishwa tamaa na watu. So mimi ninamshukuru Mungu sana kwenye hayo mazingira yote mawili waga yafanye kazi kwangu. Yaani mimi sikati tamaa na sikatishwi tamaa. Yaani maneno yanayokuja kukatisha tamaa, kwanza kisu chenyewe cha kukatia tamaa sina. Sasa unakata tamaa na nini? Una kisu unakataje hiyo tamaa?
Nimependa hiyo mzee.
Kwa hiyo mimi ninachomshukuru Mungu kwenye mazingira hayo, wewe fikiria, nimegusa mambo hayo wakapigwa chini ya ITV. Nimegusa shirikisho msanii Afrika wamepigwa chini ya ITV. Nimeenda kwenye The Comedy siku hiyo hiyo moja dude likapigwa chini. Watu wamesambaratika. Nikarudi Uswahilini. Sasa kilichotokea wakati ile kundi limesambaratika, utakumbuka nimewambia pale kwamba The Comedy Show haikuwa TV show, ilikuwa ni stand up comedy show, then materials kutoka kwenye stand up comedy show yanaeditiwa, alafu then yanapelekwa kwenye TV station.
Nakumbuka.
Right. So kwa sababu tulikuwa tumeperform Starlight, maana yake EATV walikuwa na material ya Starlight Hotel kwenye stand up comedy show.
Yale ya mwisho yale.
Kwenye kile kipindi cha EATV cha The Comedy wakawa wana material wanaonyesha ya Starlight Hotel ambayo mimi nilikuwa ndani yake.
Ndio. Ndani yake.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo kupitia hapo material yanaanza kuonekana EATV na mimi nimo kwenye hizo The Comedy Show, na kwa sababu ilikuwa sio official kwamba tayari hao watu wamesambaratika sijui nini, yanaendelea kuonekana. Kwa hiyo watu wanaanza kuniona pale tayari, sasa kaheshima tena kanaanza kurudi kwamba dogo alipigwa chini ya ITV akaenda hapa, lakini sasa hivi tena yuko na utakumbuka East Africa ndio ITV humo humo.
Kanarudi. Kaibukia East Africa. Ah, I see. Yeah.
Kwa hiyo yani bado uko kwenye yako kwa cycle. Umeona bwana?
Yeah.
Basi sasa yale material yalivyokuwa yanaenda, mimi nikawa nimejiongeza tu kichwani, nikasema sasa hapa hawa watu wote wana vikundi vyao, yani wengine wamerudi huko sijui Kaole, wengine wamerudi sijui Mizengwe, au sijui wameenda kwenye vikundi gani, kila watu kwenye vikundi vyao. Sasa mimi naenda wapi hapa? Nikarudi EATV. Nikanyosha mguu hadi EATV, nikafika pale getini style walikuwa washanionaona pale ninavyoenda kwenye vile vikao vya pale. Nikaenda pale nikamwambia jamaa, naomba kuonana na kiongozi tu yoyote wa EATV. Basi jamaa akaniruhusu, akanipa kile kitambulisho, nikaingia kule EATV, nikaomba kuonana na bosi yoyote pale. Jamaa akasema sawa, wakanikutanisha na bosi mmoja alikuwa anaitwa Mapunda. Mapunda akaja kunisikiliza, bro mmoja alikuwa ameenda hewani sana. Kaja, unasemaje mdogo wangu? Nikasema kaka, mimi nina ombi moja. Kwanza nikajitambulisha kwa sababu sitaki kujua kama bado hata ananikumbuka. Nikasema mimi bwana ni Msukuma yule ambaye nipo kwenye ile kundi la The Comedy. Akasema ile kundi alipo, nikasema lakini najitambulisha mimi ndio niko kwenye ile kundi la The Comedy. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa sababu ile kundi limesambaratika, nilikuwa naomba ule muda wa saa moja ambao mnaonyesha ile kipindi mniruhusu mimi niwatafute watu tuanze kuonyesha kipindi kwenye huo muda. Yaani jamaa alicheka, unajua kuna kile kicheko, yaani kicheko kile cha kukukatisha tamaa. Akasema mdogo wangu, unajua 1 hour prime time kama ile as a comedy, do you know how much it cost? Unajua ni shilingi ngapi? Nikasema hapana. Sasa wewe hamna anayekujua, alafu tukupe 1 hour ili ufanye nini? Nikasema yani chochote tu kwamba mimi naweza kuandaa. Akasema hiyo haitaka haitokee, yani haiwezekani. Nikasema basi hilo lilikuwa wazo langu, asante sana. Akanishukuru. Basi nikaondoka, nikarudi zangu Uswahilini. Sasa yale material yani hiyo wakati nimeambiwa hayo maneno ni mimi kwangu haikuwa mapya, kwa sababu utakumbuka tumefukuzwa ITV, tumefukuzwa, nikawa naona ni ile series, ni mwendelezo wa series wa kufukuzwa.
Hiyo ilikukata kiasi gani yani? Yeah.
Kwa hiyo nikawa najua hapa sasa hizi nianze kujua uelekeo mwingine ni wapi.
Ile.
Moyoni kuanzia ile ya kwanza ya ITV unaumia, yani unaumia kiasi cha kama mgonjwa. Unajua kuna hali ile ushapita kwenye situation unaumwa alafu hujui unachoumwa.
Yeah.
Ukienda hospitali unasema hatuoni ugonjwa, ila wewe unaumwa. Ndio mazingira niliyokuwa nayapitia. So nakumbuka wakati huo, wewe fikirie kwanza kwenda kwangu EATV, hizo siku nilikuwa naenda, ni mtu anaenda EATV hana nauli. Yaani sina nauli ya kunipeleka EATV, kwa hiyo nakula tu mdogo mdogo.
Eh bana.
Hizo nyingi tu, yani mimi hizo za kawaida kabisa za mdogo mdogo. So utakumbuka natoka Tabata Aroma pale. Kwa hiyo nakula zangu pale hadi Tabata Matumbi. Pale navuka hadi Tabata Dampo, pale nagonga hadi Kigogo mwisho. Ile nanyosha ile Loyola hadi Mabibo mwisho, nanyosha pale
Eh bwana.
Sinza.
hadi Urafiki. Urafiki nashuka kile kibonde na nawa miguu kidogo pale kwa sababu ya kile kivumbi cha Tabata Dampo pale.
Noma sana, noma sana.
Nikiibukia kipande cha Sinza huko angalau msafi, hiyo unaitusua nzima nzima hiyo. Kwa hiyo nakuja huko fresh. Na nilikuwa hata siwazi mara mbili, yani kwamba ni mwendo sijui. So issue kwanza siwazi. Unajua hii issue ya kusema umbali mrefu, tunawazaga tu wakati tuna hela ya nauli, ndio unaonaga umbali mrefu. Nyakati ambazo hauna nauli hakunaga umbali mrefu.
Kabisa.
Ni kama wakati hauna uwezo wa kulipia vyumba viwili.
Very true.
Geto moja linakuwa mpaka nafasi inabaki.
Yeah. Yeah.
Unajiuliza hapa niweke nini? Yaani kuna nafasi tu likubwa hamna cha kuweka. Unaona?
Definitely, yeah, sure.
Lakini ukishakuwa na uwezo wa kukaa chumba sijui vyumba vitatu, ndio unaona kabisa yani jamani hivi chumba kimoja nilikuwa naishije wakati tumeishi vya kutosha. Umeona bwana?
Yeah.
Basi Mapunda alivyoniambia hivyo nikaanza kuitafuta tena Aroma mdogo mdogo mwanangu. Nikafika zangu Aroma. Mungu alivyokuwa ananipenda, yale material ambayo EATV walikuwa nayo kutoka kwenye ile The Comedy Show yalienda yakafikia wiki 3 kabla ya mwezi kuisha. Sasa inabidi ya mwezi ukamilike ili wabadilishe hiyo program waitoe, kwa sababu hakuna tena kitu kinaitwa The Comedy Show.
Waitoe. The Comedy, yeah.
Sasa imebaki wiki moja na material yameisha. So Mapunda akatumiwa tu na Mungu kukumbuka kuna dogo aliomba airtime.
Alikuja.
So tumpe wiki hii moja afanye chochote ili sisi mwisho wa mwezi tufunge hiyo program. And that was the first class mistake waliwahi kuifanya maishani.
Na hiyo ndio kwa tobo lako lilipoanzia hapo.
Umeona? Bro, yani nakwambia hivi, ninaikumbukaga hiyo nafasi.
That was a shot.
Kilichotokea kwa sababu utakumbuka sina hata simu wakati huo. Kwa hiyo Mapunda akaagiza watu waje Tabata wanitafute. Sasa ukijua ukija Tabata Aroma kila mtu anajua kaa Tabata Aroma, alafu mimi nishakuwa star hapo, nishaonekana wananijua. Na pale Tabata Aroma ndio nilikuwa hapo namsaidia brother mmoja alikuwa anaitwa Karim pale kumenya chips. Kwa hiyo utanipata tu hapo barabarani. Kwa hiyo walivyokuja hao jamaa kuniulizia wakanipata. Bwana unaitwa ofisini na bosi wetu. Nikasema hamna shida. Au nakumbuka aliniambia kuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo kwenda Mapunda akaniambia ulisema unaweza kutengeneza kitu sio? Tengeneza kitu chochote kwa ajili ya wiki moja. Tumekupa tu wiki moja hii, alafu mwisho wa mwezi tunabadilisha program. Nikasema hamna shida boss. Nikatoka. Nilivyotoka si ni EATV hapo. Nilivyotoka baada ya kwenda Tabata nikala ule mdogo mdogo hadi Morocco. Wakuvanga yule, huyu mwana tunaigiza naye anaitwa Mama Ima yule.
Wakuvanga.
Au sasa hivi unamuona kwenye jua kali kule, ananyosha sana yule.
Anaitwa Uncle nani? Somebody Uncle hivi.
Mnyakyusa mmoja.
Mnyakyusa,
Yeah, sure.
Unaona? Sasa nikaenda hadi pale kwao, yule mwanangu alikuwa anakaa pale. Sasa Wakuvanga, utakumbuka Wakuvanga tulikutana naye kwenye The Comedy.
Yeah.
Lakini yeye alikuwa extra. Yaani kwenye The Comedy, unajua kuna ile hali upo kwenye The Comedy kama haupo. So tulikutana pale tukapata nafasi ya kufahamiana, yeye akiwa anatokea kwenye kundi la Mizengwe. Unaona?
Yeah.
Sasa kwenye Mizengwe kwenyewe ni extra. Unaona? Kwa hiyo ni mimi na yeye hatutofautiani anyway, kwa sababu yeye ni kama hayuko Mizengwe yani, yupo kama hayupo.
Yaani Waswahili wanasema kama bilinganya kwenye mchuzi yani likiwepo sawa.
Ikiwepo isiwepo. Umeelewa mwanangu? Basi nikamuibukia mwanangu nikamwambia, oya sikiliza mwanangu, nimetoka Channel 5.
Yeah.
Jamaa ametuambia turekodi chochote kwa ajili ya mchezo wa weekend ijayo. Alafu watabadilisha mchezo. Hey, tunarekodi. Nikasema twenzetu mwanangu. Tukaondoka. Tukarudi pale EATV. Nikawa sema sasa unaisikia ile idea ya kufanya news, hii taarifa ya habari kwenye The Comedy. So tulivyorudi na mwanangu huyo wa kuvanga mtu bee hapo. Kabisa sasa mwanangu hapa tufanye kama taarifa ya habari, ila hatuna kitu cha kujiunga. Yani ni watangazaji tunajua kwenye taarifa ya habari, si mtangazaji inabidi aseme sijui labda Tabora watu wawili sijui nini tujiunge na mwandishi wetu walio Tabora. Sisi hatuna mwandishi wa kujiunga, ni kutangaza tu taarifa ya habari mwanzo mwisho. Ila sasa kwenye mtindo ule wa Kimasanja, si unajua sijui ile na kandamiza mwene bwani hii hapa unaliinua ile habari Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ghafla na utamaduni usiojulikana amekuja leo kuzungumza na wananchi. Wakati anazungumza akalia. Yaani unachanganya changanya matukio.
Unachanganya, yeah.
Kwanza una hasira ya kutoka, Alafu ndio umepewa chance, unajaribu kukaza msuli wote.
Chance, yeah.
Babu, si tumekamilisha kurekodi hicho kipindi.
Yeah.
Kilikuwa kipindi kina kama dakika 40 na hivi. Ukichanganya na wadhamini nini, nakumbuka siku hizo kipindi kilikuwa kina udhamini wa Tigo. So tukakamilisha hicho kipindi, tukamkabidhi huyo jamaa. Tuliambiwa kuna mpiga picha moja anaitwa Kimanyu. Tukamwambia tumkabidhi Kimanyu, tukamkabidhi mwana. Kipindi kimeshakamilika, wenyewe wataendeleaga kukiedit. Sisi tunaondoka na mwanangu, mwanangu angalau ametupa wiki moja, tuweze sasa turudi zetu. Kwa hiyo tukaondoka mwanangu. Hivi ushajuaga kwenye life ambayo unapita kwenye msoto kiasi ambacho hata kwa mguu ni mnasindikizana.
Yeah.
Yaani eti mimi naye Tabata namsindikiza mwanangu wa Moroko, wakati Tabata hapa ndio ingekuwa rahisi kutoka ITV.
Yeah.
Kwa hiyo nikamsindikiza mwanangu Moroko, alafu mimi nikaunga kipande cha kuitafuta Magomeni, Kigogo mwisho, pale polisi.
Wale.
Kawaida yani hiyo. Unarudi alafu uko happy, yani tumefanya mchezo.
Hata uchovu usikii wala nini.
Usikii yani, kwa uchovu na usikia tu kwenye ukifika kwenye life fulani hivi. Kuna life mwanangu hujui kama kuna sikia tumesema hii mambo unasikia siku kuna watu wanafanya massage.
Nakubali.
Sasa massage apunguze uchovu, uchovu gani? Yaani uchovu gani?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sasa unafanya massage, unatoa uchovu, uchovu wa nini?
Uchovu.
Alafu huyu anayetoa uchovu kwa massage, unakuta yani anafanya kazi posta, yuko kwenye chombo, anarudi anaenda excuse me.
Amechoka.
Excuse me. Unaelewa sijui?
Yeah, yusho kinoma eh.
Issue big time, yani big time. Basi mzee Samio Samio hata Zanzibar tulikuwa naye kwenye ile tulivyokwenda ile Kizimkazi.
Kina Samio hao ndo michezo yao. Eh, michezo yake. Eh.
Samio nikaona pale ananiuliza akasema, mwanangu, haujui hujaona hata signboard yoyote inayotaja kama kuna sehemu ya massage? Nikasema wewe Samia, mtuheshimiane. Unajua
Jinga kabisa eh, tuendelee bwana.
unaona bwana?
Yeah.
Basi ikatokeaje mwanangu? Nikarudi zangu Swahilini. Sasa ile siku ya kipindi utakumbuka kilichokuwa kinaenda hewani ni materials kutoka kwenye stand up comedy. So kila mtu anakaa kuisubiri kuangalia hiyo show kwa sababu anajua anachoona ni kile kilichofanyika kwenye ile live show.
Ile stand up comedy.
Bro, sasa hiyo siku ngoma inaanza, ndio ile wanaona karibuni mabibi na mabwana, taarifa ya habari. Mwanawani, unajiuliza uko wapi au umekosea TV? Hapa hapa Channel 5, mtangazaji wako ni mimi mwenyewe, wananiita Masanja Mjanja Furuma Ujanja kutoka Pushe Rizado Steering Mazi Wangimangi Sheruze Big Snake. Sipatikani kwa simu, ni cheki kwenye www.masanjamkandamizaji sijui Shinyanga vijijini.com, maelezo kibao. Sasa kila mtu anayeanza
What is this?
hii ni nini? Kimeenda kirudi. Bana, show ikaenda mwanzo mwisho, haijawahi kuonekanaga show ya hivyo kibongo bongo. Utakumbuka tulipewa wiki kwamba wabadilishe hiyo program.
Moja.
So huu shuhuda tulipewa wakati tulirudigi hapo, unaambiwa hiyo hicho kipindi wakati kimeenda hivyo hewani kilikuwa ni Alhamisi, sio? Ijumaa watu wa Tigo wakaenda pale, tunaweka mzigo kwenye kipindi hiki, achana na huko hapa tunaweka mzigo.
Oya. Tarudi baada ya matangazo mshikaji wangu.
Toa, hamna noma.
Capital E.